Tutaenda kukaribisha mhubiri wetu wa leo, mjumbe wetu wa leo ambaye Mungu alituchagulia ili akuje kutupea neno. Nitaomba kwa kuheshimu neno tumeweza kusimama, naye anapokaribia tutashangilia, naye si mwingine ni Papa Paulin Kasemuka.
Ongeza makofi mazuri, ongeza makofi mazuri kwa ajili ya Kristo. Maandiko yanasema kila goti litakunjwa, na si goti tu litakunjwa, magonjwa litakunjwa goti yake, si magonjwa tu, hata poverty itakunjwa magoti yake. Bwana Yesu asifiwe. Sijue kama mtu mwenyewe anasikia. Nasikia mitambo wanatikisa sauti yangu kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, shike mkono. Mimi ni wako Bwana, oh Yesu asifiwe. Mimi ni wako Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe kwa pamoja nami kuwa mu presence ya Mungu ni wakati nzuri, wakati wa kusikia neno. Anasema neno ndiye uzima na neno ndiye taa inatuangazia kutembea katika dunia ya jioni. Maana muda inaisha na tuko wakati wa jioni, na hii neno inatusaidia kutongoza wakati wa jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nishike mkono leo, oh Yesu, nishike mkono Bwana, nishike mkono, mimi ni wako Bwana, mimi ni wako, mimi ni wako Bwana, mimi ni wako. Amen. Tuko katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 8:5 hadi 9. Msomaji mzuri atusomee Samueli wa kwanza 8:5 hadi 9. 1 Samuel 5, 1 Samuel 8, 5, 9. Inasema nini baba?
Nabii Samuel
Na kama unaheshimu neno la Mungu, simama kwa miguu yako.
sura yake ya Samueli wa kwanza sura yake ya 8 mstari wa 5, Biblia inasema, akamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako.
Yes. Inasema, akamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawafuati njia zako, basi
Basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote.
mfano wa mataifa mengine.
Lakini neno hilo likawa mbaya machoni pa Samueli
Likawa limpendezi Samueli neno hilo waliposema
waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana.
Na Samueli akamwomba Bwana.
Bwana akamwambia Samueli, sikiliza sauti ya watu hawa katika kila neno
Bwana akamwambia nini? Samueli, sikia sauti yao
watakalo kuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi.
watakalo kuambia, kwa maana hawakataa wewe. Amen. Achia pale. Chapa makofi mazuri, shangilia.
Amen.
Shangilia kwa makofi mazuri, shangilia kwa makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Samueli akamwambia, sikia sauti ya watu hao, maana hao watu hawakataa wewe, bali wamenikataa mimi. Yes, kwa majina nimeitwa Paul Kasemuka. Na mimi ni mhudumu mahali hapa. Kama wewe ni mgeni, jina yangu ni Paul Kasemuka. So somo yetu ya siku ya leo imesema wenyeji wa Edeni. Wenyeji wa Edeni. Katika dunia hii kila watu wana mali yake.
Katika ulimwengu hii kila taifa lina udongo wake.
Katika ulimwengu huu na kila boma ama parcel ama mali ambayo tunaishi, kila mtu ana mpaka wake.
Katika mafoyer kila mtu ana mpaka wake,
Ana mali ya kuanzia na mahali pa
kuishi.
Na hapa tuko Turkana, kaunti ya Turkana, unasikia mwingine anasema
ni udongo wetu. Hajakosea, iko sawa, maana ni udongo wake.
Na hivyo hivyo pamoja na mataifa yote, Wakongomani, wa Kenya, Warundi, wote, mataifa yote. Lakini kuna watu ambaye hawa watu hawana na mali yake
hapa duniani. Ilipofika wakati
Musa akaanza kugawa, bakaanza kugawa, banasema
Rubeni ni hapa, nani ni hapa, Yuda ni hapa, fulani ni hapa.
Kila mtu alipokea sehemu yake. Lakini kiajabu, Mlawi hakukuwa na mahali.
Bwana Yesu asifiwe.
Mlawi hakupata mahali ya kuishi.
Mtu mmoja ananielewa kweli? Mtu mmoja ananielewa?
Maana Mlawi alikuwa ni kizazi cha kutumikia wengine, na yeye hakukuwa na mahali. Maana yake mahali pote walimtuma ataenda tu,
maana ana mahali. Na siku Yesu alikuwa alisema mwana wa Adamu hana mahali pa kutia kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa na wewe na mimi, ingawaje Yesu atoka katika kizazi cha Yuda, lakini acha nikwambie, alipokea mamlaka iliyo juu zaidi kwa mfano wa Melkisedeki. Na huyu Melkisedeki alikuwa na uwezo wa kutawala na uwezo wa kuwa kuhani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa na sisi tumetoka kwa uwezo wa Kristo, na Kristo alipata uwezo mbili. Wewe na mimi tunakuwa na uwezo mbili. Maana yake anamaanisha kama Kristo alikosa mahali hapa duniani, na wewe na mimi
duniani hatuna mahali ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Biblia inasema nini? Biblia inasema sisi ni wasafiri.
Maana msafiri huko haina kwake, ana mahali ya kuishi.
Yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha nikupe historia moja.
Kulikuwa ufalme moja. Hii ufalme
ilikuwa ufalme wenye nguvu sana.
Na hii ufalme watu waliishi na amani, waliishi na furaha, waliishi na upendo. Katika ufalme huo hakukuwa kulia, hakukuwa machozi, wala taabu, wala kifo
katika hiyo ufalme.
Na mfalme wa hiyo ufalme alipenda wana watu wake kwa upendo wa dhati. Lakini mataifa iliyozunguka ufalme uliozunguka hiyo ufalme, wao walikuwa wanateseka. Kila siku kulikuwa vita, kila siku kulikuwa mateso ya kila aina. Watu wao waliteseka sana.
Ikafika siku moja, hao mfalme akikaa akaita watu wake, anasema hapana, hatuwezi kuteseka hivi na hao waishi duniani.
Sasa hii ufalme ya kando ikaanza njama kwa ajili ya kuangusha huyu mfalme aliyependa watu wake kwa dhati.
Watu wake walikuwa kwa umoja, furaha ilikuwa kicheko usiku na mchana. Njama ikaanza, njama ikaanza.
Walijaribu kumsogelea mfalme huu, hawakupata nafasi ya kumsogelea mfalme, na walijaribu mara ya kwanza, ya pili wakashindwa.
Nataka mtu mmoja anielewe vizuri. Na ilipofika siku wanasema hapana, kwa kuwa tunamshinda huyu mfalme, tunashindwa, jamaa yetu inashindwa kufanikiwa, inabidi tutumie wananchi. Maana tukitumia wananchi ni rahisi kumpata mfalme wao. Maana wananchi wanampenda sana mfalme na wanakaribu sana na huyu mfalme, inabidi tufanye njama.
Njama ikaanza na wakaingia kwa wananchi, wakajaribu ya kwanza walishinda, walijaribu mara ya pili.
Mara ya pili, hao watu wanadamu walisahau mema, walisahau furaha, walisahau raha,
Wakamsaliti mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamsaliti mfalme.
Mfalme alipogundua kwamba watu wake aliyopenda, watu wake aliyejali kwa gharama yote,
Kama ushasoma kuambia tafuta nini? Na tunafungaka mara kwa mara. Mungu nipe mlango. Mwaka mzima hawezi kufunga useme Mungu nipe mwisho mzuri. Tu seras surpris, frère.
Prince akiwa mtumwa
Anatembea chini. Ndio si leo.
Le prince dans le royaume de Dieu. Tuko na droit,
Est-ce que mtoto wako kumnunulia nguo ni faveur? Kumpa pesa ya kuenjoy ni faveur?
Ni droit yake. Lakini tunaacha ma priorité, tunaanza kutafuta
Madroit. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta utakatifu. Tafuta utakatifu. Na kama ulipotoka safari ni ndefu, Mungu anakupenda jinsi ulivyo.
Amua kurudilia Mungu, maana ujue saa wala dakika.
Nataka kumaliza. Nataka kumaliza na hii verse. Ufunuo 2:7. Ufunuo 2:7 Biblia inasema nini? Apocalypse 2:7. Inasema nini?
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Soma baba, soma.
Katika kitabu cha Ufunuo 2:7 Biblia inasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ambiaye makanisa.
Inasema hivi: aliye na sikio Aliye na sikio asikie neno hili Roho yaambiaye makanisa.
Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima.
Yeye ashindaye Amen. Baba.
Amen.
Maandiko yanasema aliye na sikio.
Futa masikio, toa personnalité, toa utu wako,
Maana kimwili ni kiudongo papa.
Kinaoza, kinaharibika, kinanuka saa zote.
Tega sikio kwa masikio yako. Sikia jinsi wakati Roho engali naongea na kanisa. Mungu anakupenda. Ndani ya Mungu kuna baraka kubwa sana.
Ndani ya Mungu
Hawezi kutafuta kitu.
maana yeye ataanza kushughulikia. Mathayo 6 ukishuka kule kwa 25 inasema ne t'occupe pas de lendemain. Usiwazewaze juu ya kesho.
Le demain prendra soin d'elle-même. Hiyo ni ulimwengu wa kiroho. Usitafsiri vibaya. Wanayemtegemea Bwana ni kama mlima Sayuni isiyotikisika. Kristo anakupenda. Nauliza na kukwambia uwe tayari.
Umri wowote ulio nayo uwe tayari. Uwe kijana, uwe baba, uwe nani, uwe tayari.
Dunia isikudanganye. Mambo mazuri isikudanganye. Pesa isikudanganye. Kuna wale walipata pesa zaidi yako. Kuna wale walifanya ambiance zaidi yako. Kisha kumwisho akashuka anasema yote ni ubatili. Na alikuhubiria wewe porque usiingie katika hiyo njia. Yeye alipita, maana ni njia mauti. Neema ya Mungu iko.
Natafuta niombe na mtu mmoja.
Ikiwa ulipungukiwa, maana tuko katika safari.
Ya imani. Niwezeshe nikushikilie vizuri. Nisaidie nikuone, nikujue.
Muda njoo. Bien-aimé, sauti unasikia ni ya balozi. Na balozi Yesu alimtuma kwa sababu akuite. Tuko wakati wa jioni. Dunia ina raha, haina furaha. Njoo kusubiria tuombe kwa pamoja.
Bien-aimé, kuja tuombe Mungu. Ni heri sana
Mtu mmoja akirudi mbele ya Baba na kumwambia, Baba, nilipungukiwa, nilienda kando, Baba, nitie nguvu, naanze tena upya. Tunataka tuombe. Tunataka tuombe Mungu, njoo. Nakupa dakika 2 tu.
Kuja tuombe Mungu. Rachetez le temps car les jours sont mauvais. Rachetez le temps, les jours sont mauvais. Dunia kuna ziki, dunia kuna taabu, dunia kuna raha,
Dunia kuna machozi wakati wote.
Dunia kuna wanyang'anyi, dunia kuna wauaji,
Dunia tutakie mema, dunia inataka tuangamie. Kwa nini kumsaliti mfalme? Kwa nini kumsaliti mfalme? Nakaribisha wachungaji wangu. Karibu sana baba. Bien-aimé, pamoja mwingine wanakomea
na unachomea,
umwambie Mungu, nishike mkono, nitie nguvu, nikujue,
nitie nguvu, nitembee sawasawa na mapenzi yako, nitie nguvu
ili mwisho wangu kuwe mzuri, isikuwe surprise hiyo siku. Karibu.
Funga macho yako tuombe. Hata ulioko huko utakuwa unaishi katika hatari, wakati wa maisha yako uko tayari, wakati unaofaa na usiofaa. Bwana Yesu Kristo, mfalme wa ajabu, twaweka taifa lako mbele zako daima katika muda huu. Neno lako limeanguka katika udongo mzuri, na wana wamesikia neno la leo ambalo limeweka katika moyo wa mtumishi wako kuja kubariki kanisa. Na kwa makanisa tumeanguka machoni pako Bwana katika muda huu. Na kuhitaji Mungu wangu uliye hai juu ya kanisa lako hili la Ebeneza. Tuko mahali hapa katika dunia hii inayojaa taabu, shida, inajaa mambo mengi ya kutisha, kuogopesha moyo wa mwanadamu. Na wana wako wamesimama Bwana katika mchana wa leo, katika muda huu, tukilia mbele zako daima Bwana, juu ya taifa lako, juu ya wana wako hawa ambao wako hapa mbele. Baba, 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 osha wana wako, takasa wana wako, takasa kanisa lako lote nzima Bwana, watakasike na damu yako Kristo Bwana, ili tuwe washinda siku zote, tukishinda, tukishinda. Mfalme tunakualika, mfalme karibisha katika muda huu wana ambao walikusaliti, wana ambao walikutenda makosa, wakutenda dhambi ukawaacha, lakini Bwana ikutosha, ukatuma balozi, ukatuma ambasada, waambasaderi wako ukawatuma kwa ajili ya neno kurejesha wana wako. Na wana wako Bwana, katika aina huu tumerejea na wana wamerejea wote kwa jina la Yesu aliye hai. Tetea wana wako, takasa wana wako Bwana, takasa kanisa lako nzima Bwana. Kila mwanakanisa wa Ebeneza Bwana naombea mwisho mzuri. Kila mwanakanisa wa Ebeneza naombea mwisho mzuri Bwana. Pea taifa lako mwisho mzuri. Takasa roho za wana wako, damu yako isafishe taifa lako Yesu. Asante kwa rehema zako Bwana, kwa wamesimama hapa mbele, uwasafishe utakase, ili waanze vita vyema, wakapige vita vizuri tangu sasa, wapige vita vizuri kama Paulo alivyoambia Timotheo. Bwana, acha wanapiga vita vizuri, na wanaokaa hapa katika viti Bwana watazame, na wanaombea Nzuri na upige vita vilivyo vyema mbele zako. Saidia kanisa zima kwa jumla, utakase, usafishe, ili Roho Mtakatifu atembee ndani ya kanisa. Nguvu za Roho Mtakatifu, woga wa dhambi, woga wa dhambi uwe ndani ya mioyo ya watoto wako Ebeneza Bwana, tukupendeze usiku na mchana. Tawala kanisa lako na uliongoze, na kuomba Baba, ongoza kanisa lako na ulitawale. Nguvu zako na uweza wako awe mahali hapa Kristo, bibi harusi wa Kristo, umtawale Jehova, kwa jina la Yesu aliye hai, amen.